Yawezekana kwa sasa macho na masikio katika Afrika wanautazamia mji mmoja tu unaopatikana katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mji huu unaitwa Goma. Kiukweli kwa sasa ardhi ya mji huu imetapakaa damu, mamia ya watu wasio na hatia, kwa wadogo, wakubwa, wazee, wanapoteza maisha bila hata kuwa na sababu yoyote ya msingi, na vilio vya uchungu vinasikika usiku na mchana, watu wakiomba msaada kwa sababu hawaelewi waelekee upande upi, maana kila watakapogeuka milio ya risasi, mabomu inalindima mbele yao. Mji umegeuka kuwa dampo la mizoga ya watu iliyotapakaa kila kona. Ikiwa yapo mengi yanaendelea ndani ya mji huu, lakini basi mimi leo nataka nikuletee kwa uchache tu, nikusimulie mawili matatu kuhusiana na mji wenyewe wa Goma. Mji wa namna gani? Kwa nini leo ni mji ambao umegeuka kuwa ni uwanja wa vita? Ni mji ambao umegeuka kuwa machinjio ya binadamu. Ni mji uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kando kando ya Ziwa Kivu na mpakani mwa Rwanda. Ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini na ni moja ya miji yenye umuhimu mkubwa wa kiuchumi, kisiasa na kijamii katika ukanda wa maziwa makuu. Hali ya hewa ya mji wa Goma ni hali yenye mandhari ya kuvutia sana, ikiwa imezungukwa na vilima na Ziwa Kivu. Mji huu upo karibu na mlima wa Nyiragongo. Ni mlima wenye volkano inayojulikana kuwa na mlipuko yake ya hatari, ikiwemo ile ya mwaka 2002 iliyoharibu sehemu kubwa ya mji. Hali ya hewa ya mji huu ni hali ya tropiki yenye mvua za mara kwa mara. Ni hali ambayo inaunga mkono kilimo cha mazao kama kahawa, ndizi na mazao mengine ya biashara. Lakini historia ya mji huu inasema nini hasa? Historia ya mji huu inatusimulia, inaanza kwa kusema kwamba mji wa Goma ulianza kukua katika karne ya 20 na ulipitia changamoto nyingi sana, hasa katika migogoro ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoshuhudiwa katika eneo la Kivu katika miaka 1990. Kwa wakati fulani Goma ilikumbwa na wimbi la wakimbizi kutoka Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ile mwaka 1994. Tangu kwa wakati huo, mji huu umeendelea kuwa kitovu cha shughuli za kibinadamu na kambi za wakimbizi. Yawezekana watu wengine watatamani kufahamu. Yawezekana watu wengine watatamani kufahamu hali ya kiuchumi ya mji wa Goma. Basi simulizi leo inatuambia kwamba uchumi wa Goma unategemea biashara, utalii na kilimo. Ziwa Kivu ni chanzo muhimu sana cha uchumi kupitia uvuvi na usafirishaji wa bidhaa, biashara ya madini, hasa dhahabu na coltan. Pia hii ni sekta inayochangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye pato la mji. Hata hivyo, uchumi wa Goma umekumbwa na changamoto kutokana na hali ya usalama isiyo thabiti, hasa mashambulizi ya makundi ya waasi wanaofanya kazi katika maeneo ya jirani. Licha ya kwamba mji huu umekuwa ukikumbwa na changamoto mbalimbali, lakini bado simulizi inatuambia kwamba mji wa Goma umekuwa ni kivutio kikubwa cha utalii kutokana na mandhari yake ya asili na vivutio vyake. Kwa mfano, mlima Nyiragongo ni moja ya volkano hai duniani, maarufu kwa lava yake yenye mng'ao wa kipekee. Lakini pia lipo Ziwa Kivu. Hili ni ziwa ambalo limekuwa likitoa fursa za utalii wa majini kama vile safari za boti na uvuvi. Lakini pia hifadhi ya Virunga. Hii ni hifadhi ambayo inajulikana kuwa na sokwe wengi wa milimani na wanyama wengi wa porini. Licha ya kuwa mji huu kuwa na vivutio kadhaa vya utalii, lakini pia mji huu ni mji ambao hauna usalama kabisa. Hiyo ni kutokana na mashambulizi ya vikundi mbalimbali vya waasi, kwa mfano M23 na ADF, na ndiyo yanayoendelea kwa sasa. Lakini pia ile milipuko ya volkano katika mlima wa Nyiragongo imekuwa ni tishio kubwa kwa muda mrefu, hasa kwa wakazi wanaoishi Goma. Hata pia miundombinu ya mji huu imekuwa duni, licha ya kwamba mji huu unaingiza mapato makubwa sana kwenye mambo mbalimbali ambayo nimekutajia hapa, lakini swala la barabara na huduma za msingi bado imekuwa ni changamoto kubwa kweli kweli. Japo yako mengi ya kuzungumzia kwenye mji wa Goma, lakini kwa leo nilitaka nikupe mwangaza tu uweze kujua mji wa Goma ambao kwa sasa umegeuka ni uwanja wa vita, damu zinamwagika kwa wakubwa na wadogo. Na mwisho nikwambie jambo moja, hii ndio Afrika. Waafrika wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Waafrika wenyewe kwa wenyewe tunachukiana. Waafrika wenyewe kwa wenyewe tunafanyiana ubaya. Basi tuungane kwa pamoja Kuwaombea Waafrika wenzetu DRC Congo ndani ya mji wa Goma.